Yes, good morning. My name is Loyford Kibaara, County Commissioner Nakuru. Tuko hapa asubuhi ya leo sababu ya fault line ambayo imetokezea hapa. Over the last week or so, we have been having heavy rains here in Nakuru. So we are realizing that the drainage system within this section, that is along the road and the wayleave where people have constructed houses, the volume of that water could have been a bit strenuous. So in the process, ni kama hiyo maji ilipata weak point, and then we have a deep cut along the Kabarak Nakuru highway. Let me call it a highway. So our message is the Kenya is on the ground and Kela Kula, trying to look at the drainage system along this corridor. But the quick notes is we have a weak ground where we are standing around this point, and therefore our motorists and even members of the public should be careful, especially now that it is raining. We want to pacify the area, but we will still be asking people who have business along this corridor that we may end up removing the culverts that they have put to access their property, since if the rain increases, inaonekana those culverts might not be able to contain that water. This experience again has been experienced in Gilgil, and in the Gilgil we are looking at it, it's not on the road, it is on the farm, meaning we have certain weak points or fault lines within Nakuru County that people should be careful, whether they are walking at night or well, whoever is constructing, you need to have technical advice from the technical officers so that we can avoid any calamity. For now, hakuna mtu ameumia, nothing much has happened. So the National Police Service and Traffic is taking care of it's directing vehicles so that we can work on the section ili tuweze kurudisha normalcy ya traffic within the area. Yeah.
Pia vile vile tunaona kwamba this is not the first sinkhole kuonekana. Hivi majuzi wakati wa mafuriko pia mahali hapa karibu na Eveready along na Eldoret Nairobi, Nakuru Eldoret Highway kulikuwa na another sinkhole tu hivyo hivyo karibu na barabara ikazibwa. Je, inaonyesha kwamba hii area ya hapa iko na shida za sinkholes ama ni nini haswa ambao wananchi wangefaa kufahamishwa mapema?
Last year, during the short rains, that was around December, we had the same issues, but at a different location. And the government sent in geologists from our ministry, and they did an expert report that was forwarded to the road agencies so that they can check on exactly what could be done. Because it's not this point alone. Like I've said, we found those fault lines in Ngata, here in Nakuru, that is around Alvist land. Now we are here. We had the same fault lines in Mai Mahiu, and now we have another one reported in Gilgil, meaning we couldn't be having some weak points within this belt, and it couldn't be as out of what happened before, because even when you look at Lake Nakuru, the water is still rising. Lake Naivasha, the water is still rising. So government is on it, but we want our people to be careful. Of course, we are realizing that we have volumes of houses, construction of houses increasing, volume of our population, that is the numbers increasing. So we couldn't be having pressure and other technical issues within the region.
And after that geological report, did they like told people to vacate? Sababu kule chini tuliona most of the plots zilikuwa zimecrack, sinkholes zilitokea kwa manyumba. Were they advised to vacate ama waliangalia mambo iko sawa?
Now those ones were asked to vacate. We actually did a nini, we took stock of the section and we asked people to vacate, and even now We are still asking them not to occupy because we have more lanes and we don't want them to get into the same nini as we look for permanent solution. But mostly what I found happening was we needed to improve on our drainages where we had put culverts that were small, we enlarge them so that water is able to flow to the lake without having a flooding or anything of that sort.
Kwa majina naitwa Gatuso Bernard Maina Kariuki, MCA kutoka eneo hili la London. Leo tumeamka tukakuta kuna mahali ambapo tuko na shida ya fault line, mahali ambapo kuna mpasuko, na nashukuru sana kwamba nilipofika mahali hapa nimekuta pia National Government, County Commissioner na timu yake wamefika mahali hapa. Pia naona engineers kutoka katika KeNHA wako mahali hapa kwa sababu iko katika eneo lile watu wa KeNHA wanaweza ku maintain ama kumanage. Na wametuelezea kwamba wanaendelea kusemezana ndiposa waone ni njia gani ambayo tutaweza kusuluhisha hii mambo. Na ni ukweli community ya kutoka mahali hapa River imekuwa ikicomplain kwamba hizi drainage zetu haziyuko sawa, na ndiposa tulikuwa tumeenda kwa hii KeNHA wakuje warekebishe kwa sababu maji inaingia kwa nyumba za watu, lakini tukajipata kwa hii hali. Nadhani wakisemezana tutaweza kupata suluhu na njia ambayo tutaweza kumaliza hii shida. Na si mara ya kwanza, pia kuna siku tulikuwa na shida mahali panaitwa SK hapa juu, kulikuwa na hii shida. Pia pale mahali panaitwa High Ridge pia tumekuwa na shida kama hii, lakini tumeachia pia wale ambao wako na utaalamu wa mambo ya ama geologist ambao wako na utaalamu kuhusu mambo ya mchanga na ile ingine. Last time tuliwaachia, nadhani kuna ile report wametoa, but sisi tujaipata, sijapata kuisoma nijue ni zile measures ambazo wameweka ndiposa tukaweza kudeal na situation kama hii. Population pia imekuwa kubwa, I believe inaweza kuwa one of the factors, lakini tutagojea tuelezewe na wataalamu ambao wanaelewa mambo haya, mijengo, mchanga, barabara, ndiposa tujue suluhu.
Pengine tu kwa wazo lako ungependa kufahamisha namna gani wenyeji wa eneo yako?
Ningependa kuambia tukue tu waangalifu sana kwa sababu tuko season ya mvua na mvua inakuja ni baraka, lakini pia saa zingine unakuta kuna vitu moja mbili tatu imeguza ambazo zinaendana kinyume na maisha yetu kama wanadamu. So watu wetu wawe waangalifu, na pia kama mahali kama hapa zile instruction tunapewa na agency za kiserikali, wacha tufuatilie ndio tuweze tukawa safe sisi sote.
Pia vile vile tumeona kwamba wakati wa mafuriko hizi sinkholes huwa tunaziona sana. Je, inaonyesha hapa area yenu ya hapa West, pengine unaweza jua ni nini ambayo huwa inaleta hiyo sinkhole sana sana, sababu tumeziona mahali nyingi, tumeziona hapa London, tukaona nyingine pale Eveready, nyingine pale 140. Sana sana kama ziko kwa hii eneo yenu, kuna ile ujumbe ambao umepokea kwa sasa?
Oh, tukielezewa ni kwamba tuko katika fault line ama volcano erosion ilipo happen, tunaona pia pale Hilton tunaishi ni mawe tu, alafu kichimbo unakutaka mashimo makubwa. So ni changamoto ambayo tumekuwa nayo, lakini tutaomba pia hawa wataalamu waendelee kutusaidia kufanya research kwa njia ya upana, ndiposa zile solutions ambazo zinafaa kuapply kwa hizi shughuli kama hizi za fault line na zingine tuweze tukapata. Na mwisho kabisa ni kusema pia naona county wamejifikisha. Nimeona administrator wa county ambaye ataenda kureport because as much as inashughulikiwa ama it is being taken care of by the national government, but also as county we can be able to intervene in one or two issues so that our people can be comfortable, and also tunaweza toa ile fear ambayo watu wetu wako nayo kuhusu hii.
Yes, tuko hapa London Nakuru. Sinianze na jina. Okay. Aya, kwa majina naitwa Ezra Ondara na mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru. So leo tukiteremka kwenda town asubuhi tukapata barabara hapa, section ya barabara hapa Nakuru Kabarak Road imefungwa hapa London, precisely karibu na petrol station ya River Petrol Station hapa tu kwa barabara ndio tumepata barabara imefungwa mpaka pale Prison Road. Na hiyo barabara kufungwa ni kutokana na sinkhole ambayo imejitokeza hapa kwa hii barabara, na gari zikiweza endelea kupita hapo juu, basi hiyo mchanga itakuwa weak, alafu eventually inaweza kosa hata loss of life. So askari wako hapa, barabara imefungwa hivyo, na kulingana na vile naona ni kwamba Jana kulikuwa na drainage works hapa, kuna excavators hapa zilikuwa zinatoa uchafu kwa mitaro ili maji iweze kupita vizuri, lakini ni kama hapa mahali ambapo ilifika ni kama hapo maybe mchanga iko loose hapo, so maybe kwa ile harakati ni kama aligundua kwamba shimo ilijitokeza probably. Hiyo ni maoni yangu tu kulingana na vile naona na vile kazi ilikuwa inafanyika hapa jana ya kutengeneza drainage. So hivyo ndo kuko na sasa hii section haipitiki, gari zinapita ndani ya estate kule ndani London Estate. Uzuri kuna other routes za kupita, hata ukiweza pika hapa London unaweza enda industrial area uende town, ama utoke town hivyo upite industrial area uende hii pande, ama uende kwa mtaa huko ndani utokelezee Prison Road uingie town. So
Wewe kama mkaaji wa hapa London, hizi shughuli za hizi sinkholes tumekuwa tukiziona kwa muda. Kama mwaka jana pia tuliona wakati wa mafuriko kulikuwa na sinkholes nyingi ambazo zilijitokeza. Je, ni nini unaona wewe kama mwenyeji wa hapa inasababisha hizi sinkholes? Ni kwamba nini inafaa kufanywa ili kuzuia mambo kama haya?
okay, hizi natural factors ambazo zinafanyika hapa. The west side of Nakuru tangu kitambo, hata tangu sisi tuzaliwe tulipata kwamba the west side of Nakuru ina experience these sinkholes, manake inasemekana kwamba underground kule chini kuna maybe fissures ambazo zimetoka Menengai Crater, na hizo ndo drainage system, maji ikitoka kule juu inapeleka kule chini Lake Nakuru. So hii upande wa London, some sections of Kiamunyi, uende chini Kaptembwa kwa roda huko paka kwa lake, kuna hiyo tunjia twa maji. So saa ingine maybe kama imeblock ama human activities imeblock hiyo njia ya maji mahali maybe ilikuwa, maybe maji inatafuta mahali ingine pa kupenya. So hiyo ndo naweza sema. Thank you sir.
Kwa majina mimi naitwa Wilfred Rasugu Momanyi, mkaaji wa London Ward. Ilikuwa masaa ya usiku ya jioni jioni, wakati mvua ilinyesha, wakati tulikuwa tunatoka town tukapata barabara imepasuka, lakini tunashukuru Maulana kwa sababu ilikuwa bahati mzuri, hakuna mtu hata mmoja amejeruhiwa. Watu wetu wote wako salama salimini, tunashukuru Mungu. Tumeangalia tukaona vile county government imerespond very fast, imekuja na tunaona ni kwamba county government iko pamoja na sisi, na wakaazi walikuwa makini kabisa, wakafunga barabara, magari haingeweza kupita. Kitu ingine tunashukuru ni kwamba kama ingekuwa gari kubwa ingekuwa inapita, hii barabara ingezidi kupasuka. Kitu ya muhimu ni kwamba wale watu ambao wanaishi karibu na hii mahali imepasuka, juzi tumeona barabara ya huko Eveready imepasuka, barabara ya Kiamunyi imepasuka. Sasa hii ni wakati inafaa serikali kuu na serikali ya kaunti kuje pamoja, ishikiliane tuweze kutatua hili janga kubwa. Na hili janga tunaona ni kwamba inatoka katika ule mfuke wa crater, ndio inakuja inapata mwanya inapasuka. Na sana sana mimi kama mtu anadili na mambo ya kuunda mifereji, sana sana mimi ni engineer ya kutengeneza maji, I'm a specialist plumber. Nimekuwa nikifanya kazi huku na kule hapa Nakuru. Hii mchanga ni nyepesi sana. Wakati unaendelea kuchimba, inaendelea kuchimbuka sana. So ninaomba serikali iweze kuchukua wakati mwafaka ili iweze kufunza watu wetu wajue jinsi ya kuishi na hii mchanga. Hii mchanga inaporomoka kidogo, inazidi kukatika. Na si wananchi wale wanaishi karibu na hii mahali imepasuka waweze kuambiwa waweze kuondoka kwa sababu ya kuchunga maisha yao. Hii barabara imepasuka sio mara ya kwanza. Tumeona barabara ya Kiamunyi ilikatika ikaweza kutengeneza mtaro kubwa yenye inaweza beba watu. Kwa hivyo watu wetu wa county na watu wa national government tukuje tukae pamoja, tukue na public participation kwa watu wote, ndio tuweze kuelezana ni nini itafanyika, ndio watu wetu waweze kuelimishwa na wajue kama hizi nyumba zimejengwa kubwa kubwa. Nataka specialist engineer wakuje wapime, waone kama hizi nyumba ziko mahali safi, kwa sababu kama tumeona imekata mchanga na imeweka shimo kubwa, kisha ni kwamba inaweza tupia ile kitu inaitwa changa kubwa kuliko tusuie. Sisi kama wananchi na serikali tusuie kuliko kupokea madhara kubwa na tuanze kujilaumu sisi wenyewe. Kwa hayo machache, naomba serikali ishirikiane na sisi ili tuweze kutatua hii shida isikuje kurudia tena, iweze kuangamiza watu wetu. Asante sana.